Mwana has_billion ni moja ya maswali ambayo watu walikuwa nayo enzi zile, ilikuwa ni juu ya nani atakayerithi mali za Diamond Platnumz iwapo kama Mwenyezi Mungu atamtanguliza mbele za haki. Of course, moja kati ya maswali ambayo alikuwa ni pasua kichwa sana kwa watu ambao walikuwa wakifuatilia juu ya kile ambacho Diamond Platnumz atakiongea lilikuwa ni hilo, nani ambaye atakuwa ni mrithi wa pesa, vitu, usimamizi wa miradi, vipi kuhusiana na radio pamoja na TV, nani ambaye atakuwa ni msimamizi namba moja kabisa wa mali zote za Diamond Platnumz. Kutokea Afrika Kusini ambapo Diamond Platnumz amejumuika na familia nzima, naizungumzia familia ya upande wa mamake mzazi, yaani wale wote ambao ni ndugu jamaa na marafiki kwa upande wa mama Dangote ambao walijumuika naye pia Diamond Platnumz. Pale ndani alikuwepo Juma Lokole, akawepo Queen Darleen, akawepo Esma Platnumz, akawepo mtoto wa Esma Platnumz, wakawepo pia jamaa, ndugu na marafiki wa upande wa mama. Lakini pia walikuwepo ndugu wa upande wa mama ambaye ni mama wa watoto wake, yani Zari the Boss Lady, kuanzia marafiki, watoto wenyewe, lakini pia na watu wengine ambao walipata fursa ya kuweza kuhudhuria tukio zima na wakawa pia wamejumuika na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa moja ya vitu ambavyo vimeshtua watu wengi ilikuwa ni exclusive interview ambayo Diamond Platnumz alifanya kutokea pale Afrika ya Kusini. Aliulizwa swali gumu kidogo. Diamond Platnumz, ni nani ambaye atakuwa mrithi wa hizi mali ambazo unazo? Na itambulike kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wanaume ama vijana ambao wamefanikiwa kuweza kuwa na kizazi kikubwa kidogo, yaani ana watoto wengi. Ukisema unapiga mahesabu ya kawaida, utapiga mahesabu ya watoto wale ambao tunafahamu ambao Diamond Platnumz mwenyewe aliamua kuweka wazi, lakini pia utajumuisha na baadhi ya watoto ambao sisi hatuwafahamu. Of course Diamond alishawahi kusema pia kuna mtoto wake ambaye hafahamiki na asingependa afahamike kwamba Diamond ndo baba wa yule mtoto. Diamond mwenyewe akaweka wazi na kufunguka juu ya namna ambavyo mali zake zitagawanywa. Alisema hivi: cha kwanza kabisa, 50% ya pesa zote, mali zote ambazo anazimiliki ni mali kwa ajili ya mama yake, yaani Mama Dangote ndo ambaye atasimamia mali na miradi yote kwa 50%. Lakini akasema kama itatokea ataoa mke mwingine, yani atafanikiwa kuweza kuwa na mwanamke wa kuwa naye kama mke, basi 50% itakayokuwa imebaki ukiachana ile ambayo mama yake atakuwa amekabidhiwa itakuja huku, watapewa watoto, watapewa pia familia nyingine, ndugu jamaa na marafiki. Lakini akasisitiza atahitaji sehemu ya mali zake ziende kujenga misikiti mingine kama alivyofanya. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu mgawanyo wa mali za Diamond Platnumz utaendaje iwapo kama atatangulia mbele za haki, kwa mjibu wa kile ambacho yeye mwenyewe amekizungumza ni kwamba pesa zake zote anahitaji zigawanywe kwa mfumo kama huo. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea, lakini pia kabla sijakuacha ninayo hii exclusive.
Da, noma sana kwamba ukigombana na shemeji kidogo ndani kidogo lazima akimbilia kwa Marioo.
Mimi nishasikiaga kuna siku hivi tulikuwa tumekorozana kidogo, nikasikia ndani masho mziki mkubwa, nasikia ding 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 ding. Haya, nikaona kweli. Unakaa pembeni ni kwa sababu hata hawezi kusikiliza kazi yako. Wewe sawa, wewe ni msanii sawa. Ndio umetibuana na mke wako. Nafikiri atakaa hapo kuweza kusikiliza kazi yako. Wewe ndio umemtibua. Akaita asikize ngoma yako.
Kuna wasanii wengine wanabembeleza vizuri.
Atakaa atasikiliza kazi yake, sio kwa ubaya. Wewe naye mbona unaingia huko? Wanabembeleza vizuri vipi?
Maneno okay. Sasa mziki mzee wangu sasa hivi una fitina nyingi sana. Yaani ukitaka kutoa ngoma sasa hivi lazima uandae vitu fulani vitangulize mbele kwanza, kama ni kiki kama ni nini ndio afu uachie project. Wewe unaiweza mzee wangu?
Kiki nzuri, yeah, sio mambo yangu, lakini nikibidi kufanya nafanya. Naangalia na hiyo kiki yenyewe ambayo pia itaweza kulinda heshima yangu. Yaani sivunje heshima yangu. Yaani Kwamba familia yangu nayo ikianza kuzalilika kwa sababu ya kiki ambayo nimefanya. Kwa hiyo naangalia pia vitu vya kufanya ili mradi visinichafulie hali ya hewa. Ikibidi kufanya nafanya tu, kwani nini ambacho kina shida? Sababu neno na mazumuni nimpeleke kitu ambacho nakiandaa kuna kwa watu nakifanya.
Ushawahi kufanya lakini haujawahi?
Niliwahi kufanya ya kwanza nilikuwa naoa, yani tulikuwa kama naoa, ilikuwa ni ngoma ya Sauda. Hivyo na nyingine nyingine hivyo hivyo zifanyika fanyikaga kimtindo.
Ile nyingine nisikia kwa kakaangu Sudi ile kwamba sijui Mbaruti.
Kwa mieyusho hiyo, zilikuwa za mieyusho. Hizo kwa za mieyusho. Lakini leo ilikuwa ni moja ya hizo attention za kuhakikisha bana vitu viende basi. Na hakuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Mzee wangu kwenye list pale nikakwambia msanii gani ambaye anatamani kufanya naye collab, ukaniambia pale platform na nini.
Ndio, yani
We ni au kuna game wadogo zako kabisa, mwake kitu kinawezekana hivi.
kinawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana, lakini unajaribu kuangalia sana nyakati. Kwa nyakati hizi nikimweka kweli nitaweza kutengeneza kitu. Unajua wakati mwingine pia sasa hivi lazima nihakikishe vitu vyangu vimekaa perfect, kuhakikisha nimetengeneza mfumo wangu kuanzia promotion zinaingia vipi, kuanzia show, watu watafuta show manager wa show, kwa sababu kuna manager ambaye yeye ni wa marketing tu. Kuna manager yeye ambaye yeye huwa anaangalia wewe kuna manager ambaye atahakikisha wewe interview zako kufanyaje yupo. Kwa hiyo sasa lazima nihakikishe hao watu nawapata na wanaweka katika engo moja, kwa sababu nikifanya kazi sitaki hiyo kazi ilie labda Tabata, au sitaki hiyo kazi ilie tu Temeke, au ilie tu Kinondoni. Nataka kazi ilie Afrika. Sio na mazumuni labda ilie Tanzania, ilie Afrika, na watu waisikie waseme da kweli kazi. Kwa sasa sitaki, kwa sababu unaona kabisa kwamba watu wengine au ndo wataja pia management zao zinawafanya wafike sehemu kwa sababu promotion imekuwa kubwa. Kwa sasa sitaki na mimi nije kuharibia, sawa na wadogo zangu, lakini sitaki sasa nije kuharibia, nifanye nao kazi alafu mwisho wa siku kazi hii isitangazike kama wao jinsi wanavyotangaza kazi zao, mwisho wa siku nikawa mimi niko sehemu ya kuangusha. Sitaki hicho kitu. Nitengeneze mifumo yangu mizuri, mradi nifanye nao kazi na kazi ziende vile ambavyo mimi nataka, ili nao pia wajivunie mimi kwamba bwana bro bado tumefanya kitu, lakini kweli bwana kitu chetu kimeenda, kwa sababu naye pia katia nguvu yake. Hiko ndio kitu ninachokitaka.
Kwa maana hiyo Enoki sasa hivi anahitaji management sasa.
Management lazima, sio lazima management nipate pia bosi tu au mfadhili atakayeweza kuwekeza katika mziki wangu. Nina mziki, nina sauti za dhahabu, yani nina koo ambao na imani koo langu mimi linaweza likafanya ngoma ya aina yoyote na nchi yoyote na msanii wa aina yoyote na kafiti kwenye koo yangu. Kwa sababu sawa, ninajua mwenyewe kujitune, naweza nikakuimbia bass, naimba nikaimba smooth, nikaimba sauti yoyote ambao hakuna msanii yoyote na imani anaweza kujitwist kwa engo ambao mimi ninayo.
Mzee wangu ya Moto Bendi ile OG kabisa tunajua sisi ka kuna moto imeingia, moto mpya hii kaka Sumu. Unapata nafasi ya kusikia sikia.
Sikiliza, kuna watu wananipigia simu wananiambia bwana ya moto bwanangu, toka turudishe ya moto. Nataka kurudisha ya moto kaka, rudisheni. Lakini tumieni, angalieni, tumieni akili, msitumie nguvu, kwa sababu ukitumia nguvu unaweza ukaharibu. Tumia akili uweze kufanikisha. Kama kweli una nia kweli ya moto bandi irudi. Au unaosikia una ya moto nyingine, mimi hiyo mimi siwezi kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia mzee wangu.
Basi siku moja nakumbuka ilikuwa ni Okai Festival tulikuwa Morogoro na Mkubwa Fella pale. Kapiga naye story akaniambia mdogo wangu hii ya moto sasa hivi inakuja kuwafunika ya moto ile ambayo nyinyi mlikuwa mnawafahamu.
Wapi, hakunaga kitu kama hiko. Hakunaga, hakuna hicho kitu mzee wangu. Hakuna, yani takufa atazaliwa mtu. Hakuna kitu kama hiko. Ya, labda let me say ungeweza kujitwist kwa kutumia a new name, ingekuwa kidogo rahisi. Sasa ukichukua wale vijana, mtu akasema bwana naipeleka labda Kongo. Sawa bwana, ya moto bendi bwana imekuja bwana, afu mtu anaingia kwenye kalipa sasa, kiingilio watu wamejazana kibao, anajua anakuja kumuona Bella hapa, anakuja kumuona Bella, anakuja kumuona Mosa, mwisho siku anakuja kumuona vijana mwingine. Lazima watu wale mawe wale chupa. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie sio kwa ubaya, lakini tunazungumza tu. Tunazungumza. Kusema labda inaweza kaja kufunika ya moto ile ambao ni sisi, mkubwa hawezi kusema kitu kama hicho. Oh, umeipanga, mkubwa hawezi kusema kitu kama hicho. Hawezi kusema eti kwamba hii inakuja kufunika hii kuliko wale, hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mwenyewe mkubwa anajua alitutoa wapi na tumemfikisha wapi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,